Ni mtazamaji wa Clouds TV, karibu sasa katika dakika 30 za Clouds TV alasiri, ambapo kama ilivyoada tunakutana hapa kwa ajili ya kuchambua, kuzungumza na kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimetokea ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Sofia Kesi, karibu tuwe pamoja. Basi ni kualika Uhali gani mtazamaji wa Clouds TV, karibu sasa katika dakika 30 za Clouds TV alasiri, ambapo kama ilivyoada tunakutana hapa kwa ajili ya kuchambua, kuzungumza na kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimetokea ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Sofia Kesi, karibu tuwe pamoja. Basi nikualike mwana Clouds TV, karibu sasa tuanze alasiri kwa kuangazia gumzo la taarifa za alasiri hii leo. Kabla ya kukuelezea nini zaidi ambacho nitakwambia ama ninaye nani hapa studio, nimkaribishe basi Nurdin Kabwanga ambaye nimekuandalia taarifa hii, alafu tuingie katika gumzo.
Hatimaye aliyekuwa rais wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma amekubali kuachia madaraka kufuatia shinikizo lililokuwa linamkabili kutoka kwenye chama chake kutaka ajiuzulu wadhifa huo. Mapema jana mchana, Comrade Jacob Zuma alitangaza kukataa kujiuzulu kwa kile alichokidai kuwa haoni sababu wala kosa lolote la kumtaka afanye hivyo. Hali hiyo iliyozua gumzo nchini humo na nchi nyingine duniani. Saa chache baada ya kutoa hotuba yake ya kupinga kujiuzulu, Zuma alibatilisha uamuzi wake huo na hatimaye jana usiku kupitia televisheni ya taifa alijitokeza na kutoa hotuba na akasema anajiuzulu mara moja, ingawa amesema hakubaliani na uamuzi wa chama chake cha ANC. Chama cha ANC kilikuwa kimemwambia aondoke madarakani au akabiliwe na kura ya kutokuwa na imani naye bungeni. Zuma alionekana mwenye furaha sana kabla ya kuanza kuzungumza, ambapo alianza kwa mzaha huku akicheka na kuzungumza na waandishi wa habari.
Why do you look serious? You can't even say good evening. Oh, what's happening? Huh? You are tired. Why? We are working, aren't we?
Uhali gani mtazamaji wa Clouds TV, karibu sasa katika dakika 30 za Clouds TV alasiri, ambapo kama ilivyoada tunakutana hapa kwa ajili ya kuchambua, kuzungumza na kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimetokea ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Sofia Kesi, karibu tuwe pamoja. Basi nikualike mwana Clouds TV, karibu sasa tuanze alasiri kwa kuangazia gumzo la taarifa za alasiri hii leo. Kabla ya kukuelezea nini zaidi ambacho nitakwambia ama ninaye nani hapa studio, nimkaribishe basi Nurdin Kabwanga ambaye nimekuandalia taarifa hii, alafu tuingie katika gumzo.
Hatimaye aliyekuwa rais wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma amekubali kuachia madaraka kufuatia shinikizo lililokuwa linamkabili kutoka kwenye chama chake kutaka ajiuzulu wadhifa huo. Mapema jana mchana, Comrade Jacob Zuma alitangaza kukataa kujiuzulu kwa kile alichokidai kuwa haoni sababu wala kosa lolote la kumtaka afanye hivyo. Hali hiyo iliyozua gumzo nchini humo na nchi nyingine duniani. Saa chache baada ya kutoa hotuba yake ya kupinga kujiuzulu, Zuma alibatilisha uamuzi wake huo na hatimaye jana usiku kupitia televisheni ya taifa alijitokeza na kutoa hotuba na akasema anajiuzulu mara moja, ingawa amesema hakubaliani na uamuzi wa chama chake cha ANC. Chama cha ANC kilikuwa kimemwambia aondoke madarakani au akabiliwe na kura ya kutokuwa na imani naye bungeni. Zuma alionekana mwenye furaha sana kabla ya kuanza kuzungumza, ambapo alianza kwa mzaa huku akicheka na kuzungumza na waandishi wa habari.
Why do you look serious? You can't even say good evening. Oh, what's happening? Huh? You are tired. Why? We are working, aren't we?
Baada ya kuwashukuru wale ambao amefanya nao kazi kwa miaka kadhaa, Bwana Zuma amesema kuwa ghasia na migawanyiko ndani ya ANC imesababisha jiuzulu.
I've also been disturbed by the instances of violence that have occurred because of the different views among members of our organization outside our headquarters, Luthuli House. No life should be lost in my name, and also the ANC should never be divided in my name. I have therefore come to the decision to resign as President of the Republic with immediate effect. Even though I disagree with the decision of the leadership.
Kwa mfano TAKUKURU iwe na nguvu kubwa sana, sio kama zamani, sheria zifuatwe, na kama unavyojua sasa hapa Tanzania tumefungua mahakama ya ufisadi. Sasa vitu vyote hivi vitawafanya viongozi walioko madaraka kuogopa, kwa sababu wanajua kama wataendelea na rushwa zao, wananchi kuna siku watakuwa wamechoka. Na Zuma alifanya makosa makubwa sana, unajua, kwa sababu ya kibinafsi. Kwa nini alifanya rushwa kubwa mna hivi, na yeye hakuhitaji kufanya kitu hiki, lakini sababu alikuwa na marafiki zake na familia. Na hasa katika uongozi wa Afrika tuangalie sana marafiki zetu na ndugu zetu. Mambo ya kuwasaidia marafiki na ndugu zetu ndio yanaleta matatizo makubwa sana katika uongozi.
Okay, Dokta, nikikunukuu hapo awali umesema kwamba kuna mfumo mpya ambao umeingia wa kisiasa ambao umekuwa ukileta mabadiliko.
Ndio. Ndio.
Unadhani mfumo huu ambao unauzungumzia pengine uwe kazi kidogo unaweza ukaleta tija kwenye demokrasia kwa nchi za Afrika?
Kwa nchi ambazo zina mfumo tofauti, kwa mfano nchi zote ambazo marais wao wamebadili katiba na kujifanya kuwa marais wa dunia wa milele, inaweza kutokea na tuna watu hapa Afrika kama marais 10 wana tabia hii.
Yeah.
Lakini kwa nchi kama Tanzania ambayo ina mfumo kila baada ya miaka 5 rais atoke, na vile vile ukitazama Rais Magufuli yeye aliliona, ndio maana akajaribu sana kubadilisha mfumo wa chama. Tangu ameingia amekibadilisha chama kimuundo, jinsi watu wanavyochaguliwa, watu wachaguliwa kwa rushwa. Sasa tangu mwanzoni kwa mambo aliyofanya, jambo hili Tanzania itakuwa vigumu sana kutokea.
Tumwangalie huyu anaitwa Cyril Ramaphosa ambaye amepigiwa kura ya kuwa rais wa Afrika ya Kusini na bunge wameidhinisha hii leo.
Ndio. Sawa, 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 sawa.
Unamtizamaje?
Yeye ni mtu kwanza, ni mtu maarufu sana Afrika Kusini. Unakumbuka tangu wakati wa Mandela, yeye ndo alikwenda kwenye mazungumzo ya kuweza kupata uhuru ya Afrika, na vile vile baada ya hapo alikuwa kwenye serikali, lakini baadaye akaenda kwenye biashara. Na unajua huyu ametokea kwenye watu wa kazi, hawa trade union. Kwa hivyo ni mtu ambaye ametokea chini, ni kama Zuma. Zuma vile alikuwa kwanza alikuwa ni mchungaji tu wa ng'ombe wanasema, akaenda juu.
Yeah.
Lakini sasa Ramaphosa ana tofauti na Zuma.
Yeye amekwenda kwenye trade union, akatoka kwenye biashara na serikali, kwa hivyo anajua. Pili, ni mtu ambaye wa ANC wanamwamini sana kwa sababu ameonyesha kweli ukakamavu, na fikiri mtu ambaye alikuwa serikalini akaondoka kuna biashara, anaona kwamba ni mtu ambaye hategemei sana hategemei sana kuwa mwanasiasa ili apate utajiri. Tatizo kubwa la hapa Afrika ni kwamba wanasiasa wengi wanategemea kuna siasa ili wapate utajiri. Ramaphosa yeye hana shida.
Unadhani kwa kuwa Ramaphosa ni tajiri, maana anatajwa ni mmoja kati ya viongozi matajiri wakubwa Afrika Kusini.
Ndio.
Unadhani utajiri wake alionao unaweza kumsaidia yeye pia nguvu kwamba asio na tamaa akaisogeza Afrika Kusini kuondokana na matatizo ya kiuchumi?
Sana, nitashangaa sana akianza kuwa tajiri, nitashangaa sana kwa sababu hana nini. Ni mfumo ambao nasema mara nyingi hata wenzetu kule Ulaya wanafanya. Watu matajiri wakichaguliwa kwenye ngazi, nadhani okay, Trump msahau, yeye haya na matatizo yake, lakini mara nyingi matajiri wengi wale ambao wanaongea kwenye siasa anahakikisha kwamba hatumii siasa kuongeza utajiri, kwa sababu anakuwa tajiri kabla ya kuingia kwenye siasa. Kwa hiyo sisi Afrika mtu anakuwa maskini, anakuwa tajiri tu akiingia kwenye siasa.
Akiingia kwenye siasa.
Hapo ni tofauti kubwa sana.
Dokta, tutizame uko wapi mustakabali wa familia ya Gupta ambao unatajwa kuwa na uhusiano wa karibu kabisa na aliyekuwa rais wa taifa hilo ambaye amejiuzulu hapo jana?
Hii ni familia ambayo ni kubwa sana kule Afrika Kusini. Kuna wale vijana watatu, Ajay, Atul na Rajesh. Hawa ni matajiri sana wa kutoka Uhindi. Na kosa kubwa ambalo Zuma alizifanya ni kushirikiana sana na familia yake karibu, ambao kwa kuwatumia wao walimtumia sana Zuma na wanasiasa wengine kununua mashirika makubwa. Wapo katika mambo ya media, wapo katika mambo ya utalii, mambo mengi wameshika. Sasa na vile vile inasemekana hii familia iliwachagua viongozi wengi wa serikali ya ANC wafanye kazi kwenye kampuni yao ili warahisishe mambo yao. Hili ni kitu kosa ambalo lilifanyika. Sasa nafikiri watashtakiwa, watapelekwa mahakamani na mambo mengi yatafumuka katika miaka yote ambayo wameyafanya kiujanja ujanja na kutokufuata sheria. Ni hatari sana kwa sababu hata watu wengi wa serikali ya Zuma watakuwa implicated, sababu watakuwa wengi.
Nini tunajifunza kutoka Afrika Kusini hii leo, ambapo tumeona mabadiliko haya yameweza kufanyika na watu wamekuwa wakishangaa, wengine wamekuwa wakisikitika pia Afrika Kusini, lakini wengine wanaonekana kufurahia. Kwetu sisi wa Tanzania pengine tunajifunza nini kutokana na hili ambalo limefanyika jana?
Sisi kwanza, kama nilivyosema tangu mwanzo, mfumo wetu upo tofauti na sehemu nyingine. Sasa tunajifunza nini? Kwanza, viongozi wetu wawe makini katika kutekeleza mambo ambayo wameahidia wananchi kwenye uchaguzi. Hata Zuma aliahidia vitu vingi sana lakini hakuvitekeleza. Pili, kuwa na uadilifu, na tatu, kufuata kanuni na katiba. Na vile vile wanapoambiwa bwana umekosea, wakubali, kwa sababu kitu kikubwa ni kusikiliza watu, kwa sababu wao ndio wananchi ambao tumewachagueni ili nyinyi mwe watumishi wetu. Sasa kama wasikilizi watu waliokuchagua, utamsikiliza nani?
Naam, asante sana Dr. Bernard Achiula kwa muda wetu ni mdogo, lakini naamini ambacho umeweza kutuambia kimeweza kutupa mwanga mkubwa zaidi kutoka kwenye masuala ya kisiasa. Mtazamaji wa Clouds TV na mtazamaji wa Alasiri, kumbuka Cyril Ramaphosa alizaliwa tarehe 17 ya mwezi Novemba mwaka 52 mjini Soweto. Ndiye mwanasiasa tajiri zaidi Afrika ya Kusini. Utajiri wake unakadiriwa kuwa ni dola milioni 450. Tunaweza tukakadiria hivi inavyodaiwa kuwa ni karibu trilioni 1 hivi za Kitanzania. Na sasa ameidhinishwa na bunge kupigwa kura ya ndio na kuwa rais wa taifa hilo. Kwa leo basi niseme tunahitimisha gumzo letu la alasiri kwa namna hiyo. Tuelekee kuangalia habari za burudani ambaye Musa Memba ametuandalia.
Isizwe simnyama.